Mambo vipi mwanafamilia wa Maks Media, uhali gani ndugu mpenzi mtazamaji wa channel yetu? Kama ni mzima wa afya basi ya kupasa kumshukuru Mwenyezi Mungu aliye mwingi wa rehema. Lakini pia kama hali yako ipo inazorota au upo hospitali, basi cha kufanya ni kumwomba Mwenyezi Mungu, naye pia ni mwingi wa rehema, kwani huweza kutoa baraka zake na kurudi katika hali yako ya kawaida. Na siku leo tumepata taarifa mbaya sana kutoka kwa familia ya Haitham Kim, msanii wa Bongo Flava, kwamba siku ya leo ameaga dunia kutokana na malazi ambayo yalikuwa yakimsumbua. Haitham Kim alikuwa amelazwa katika hospitali ya Temeke jijini Dar es Salaam kwa ugonjwa uliopatikana kama ugonjwa wa mapafu ambayo yalikuwa yakimsumbua. Kwa lugha nyepesi ni kwamba alishikwa na homa ya limonia. Lakini pia baadhi ya ndugu, familia na watu wa karibu waliweza kumwombea na kumwombea wadau waweze kumchangia kutokana na gharama ambazo alikuwa akihitajika kuweza kutibiwa, kwamba kilikuwa ni kiasi kikubwa sana cha gharama ambacho alikuwa akitumia Haitham Kim katika hospitali ya iliyopo Temeke jijini Dar es Salaam. Haitham Kim inasemekana kwamba alikuwa akitumia kiasi cha shilingi 950,000 katika usiku mmoja kwa matumizi tu ili aweze kurudi kwenye hali yake ya kawaida kutokana na ugonjwa wake ambao ulikuwa ukimsumbua. Mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu, siku leo imekuwa ni siku mbaya sana. Tunapenda kumwombea Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema peponi msanii wetu wa Bongo Flava Haitham Kim. Wewe nawe unaweza kumwombea kwa namna moja au nyingine, kwa sababu alikuwa akitoa burudani ya mziki wa Bongo Flava.